Kwa mganga Kilungule. Karibu.
Asante.
Binti, matatizo yako hapa yameisha. Naitwa mganga Kilungulu. Matatizo yako sio makubwa sana, ila kutokana umefika kwa mganga Kilongole, kila kitu kimeisha. Sasa nakugia dawa. Hiyo dawa inataka masharti makubwa. Ukishindwa usirudi kwangu. Sasa hii dawa matumizi yake siku ukiwa kwenye siku zako ndio matumizi halali ya hii dawa. Yaani ukienda naye sawa. Bwanako hapa kila kitu unachoongea kipo hapa. Umeona? Hata ukisema kununulie gari, imeisha. Hiyo dawa matumizi yake kama nilivyokuambia, ukiwa kwenye siku zako, damu ile ya kwanza inaitoka, unaichukua unaweka kwenye mboga. Na hii ya pili unamwekea kwenye chakula, asikuone mtu yeyote, hakikisha asikuone Ukifanikisha hilo, zingatia masharti.
mtu yeyote.
Na hicho chakula utachompikia mume wako, jitahidi asile mtu yeyote. Umeelewa? Yaani asile mtu yeyote. Na wewe mwenyewe usiguse hicho chakula, maana utakuwa umejaribia masharti. Mimi dawa zangu zipo makini, ukiharibu umejaribia, na usirudi kwangu. Upo mama? Unaweza kwenda.
Basi mganga, mimi nishukuru, asante kwa kunisaidia. Hayo masharti nitayafuata kama ulivyoniambia. Nashukuru sana.
Vipi?
Safi, za kazini.
Safi, naona unaenda.
Mbona umewahi kurudi sana wakati ndani kutoka kazini?
Najua, lakini nimejikuta tu kichwa kinaniuma, kwa hiyo nimejikuta nimerudi tu. Yaani nahisi kama kichwa kuuma sana, kwa hiyo nimeona nije kulia kwa chakula.
Sawa.
Sema nini? Mimi nataka nichukue mkeka nitandike kwa nyuma kidogo. Kama chakula kitaiva, mimi nitaletea kunywa.
Ah, sawa, na ujitahidi kunywa maji.
Haina shida pia.
Oh, baba vipi?
Safi.
Naona umekaa umetulia.
Ah, kabisa baba. Alafu nimejua kama utachelewa nilipokupigia simu.
Yaani simu yako moja tu. Nikasema kule mambo tayari.
Ah, kweli baba.
Kwa sababu uliniambia nisubirie subirie utanipa taarifa.
Kweli baba. Ah, kwanza leo ushangae kwa nini nimewahi kurudi kutoka kazini. Najisikia kidogo kichwa kuuma. Alafu pia nikakumbuka kwamba kuna ulivyoongea na Agi kwamba kuna kiasi chote cha pesa ambacho kinahitajika shambani. Nikaona ni muda sahihi. Ngoja baba nikupigie simu.
Hicho ndo muhimu hicho.
Nichukue kitu kidogo.
Hicho muhimu, hicho muhimu sana.
Na hilo ndio lilifanya niwahi. Nimepata tu simu nikasema, Uko tayari.
Tayari.
Nikasema hao watoto wana mambo mengi. Wasio wakapoteza tena vitu vingine. Maana tumepata shida shambani huko.
Poleni bwana.
Wewe
Maji vipi?
Unamwaga mpunga sasa.
Ai, karibu. Weka chini mke. Muda mzuri sana baba umefika. Mzuri sana, yes.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Safi za nyumbani.
Salama, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui mama.
Mama yako mzima tena amekukumbuka, kakukumbuka sana mwanangu.
Ah, karibu.
Asante sana.
Baba.
Naam.
Mbona leo umekuja ghafla hivi?
Ngoja, nilimpigia simu mimi. Nilimpigia simu kwa sababu ile swala la shamba ulioniambiaga ile, nikwambia nisubiri kama siku mbili tatu hivi. Nimeona kidogo nimepata kidogo kidogo kitu, baba aje kuchukua. Ndio maana nikampigia simu baba njoo mara moja. Kwa hiyo kuna ubaya?
Hapana.
Na kabla sijakupatia baba, kidogo tujumuike cha mchana.
Cha mchana.
Ila mimi bado kwa hii hali niliyokuwa nayo, baba ungetangulia kwanza.
Tena wakati mwafaka. Vipi ulikula nini?
Asubuhi nilikunywa kachai tu pale kazini. Wewe kwanza baba kwanza.
Sawa,
Wewe usijali. Mimi nimeshiba. Baba kidogo hapana.
Sawa, lakini
Sikiliza baba. Yaani sijakatalia mke wangu. Mimi najisikia nimeshiba. Kuna ubaya gani babangu akianza kula?
Hamna ubaya wote, lakini chakula ni chako.
Kwa tatizo nini?
Chakula ni chako.
Nisikize hadi. Mimi sijakataa. So endelea mimi. Baba atashika.
Lakini basi chakula nini?
Kwenye chakula umeweka nini?
Sijaweka kitu.
Kama hujaweka kitu, kwa nini baba unamkataza asile?
Nilikuandalia wewe.
Narudia tena hadi. Kwenye chakula humu umeweka nini?
Sijaweka kitu.
Una hakika?
Ndio.
Baba, Nisikize kwanza baba.
hebu nipeni chakula hicho.
Hujaweka kitu?
Ndio.
Angalia.
Agi mwanangu. Ujinga gani umeufanya huko? Kwa hiyo mlichoniita kuja kuchukua hela ama kuja kunionyesha haya matusi?
Baba, mimi naomba nisamehe. Kiukweli niliweka humo ili kusudi nimkamate mume wangu.
Maana yake umeweka limbwata humu. Yaani umtawale mwanaume awe boga. Kweli? Eh? Hivyo maisha ya mimi na mamako pale kijijini umeona? Si ndio mmekulia katika hayo maisha? Kuna habari zozote mamako alikuwa anakufundisha kuhusu habari ya LIMBWATA? Eh? Wewe umeyatoa wapi haya maswala ya LIMBWATA?
Unajua nini baba? Leo kama Mungu sijui. Kwani na dalili ya kuumwa. Lakini nikajikuta nimekaa kazini pale. Yaani moja ikai mbili haikai. Yaani unaona niambia kabisa nirudi nyumbani. Kweli natoka zangu nyumbani, kazini, narudi nyumbani. Nilimkuta mke wangu ndio anapika. Lakini nikamkuta ndo kuna vitu anaviweka. Ndio maana kubwa ya kushuti video hii na kukupigia simu baba uje. Isionekane mimi natafuta sababu kumwacha mke wangu.
Mwanangu, hichi ni kitendo cha aibu sana. Yaani sura yangu nashindwa sio niiweke wapi. Yaani ingekuwa nguo hii sura sasa hivi ningeweka kwenye begi. Maana hiki kitendo ni cha aibu.
Mimi naomba kitu kimoja kwa mke wangu. Naomba kwa saizi mke wangu arudi nyumbani. Arudi nyumbani, mimi ndio nitafanya maamuzi ya kuja kumchukua mke wangu. Kwa saizi mke wangu arudi nyumbani.
Mwanangu aje. Haya ni makundi yanayokusumbua wewe, si ndio? Eh? Upendo mbona uko hivyo? Wewe ukionyesha utii tu kwa mume wako, yeye atakuonyesha upendo. Mpaka unafikia kulishana uchafu hivyo. Ni mganga gani amekudanganya hayo? Eh? Mapenzi hayapo kwenye dawa mwanangu. Tumekufundisha vizuri, tumekulea vizuri, mwanetu uko vizuri, huna tatizo lolote. Kwa nini hujiamini? Yaani umenitia aibu sana wewe mwanangu. Umenitia aibu sana mwanangu. Haya sasa. Mzee akasema uondoke. Funga vilivyo vyako tuondoke twende kijijini. Na kule kuna robo ya kukatua ya kuvuruga, utaenda kupanda. Maana ndio umeyataka haya. Mtoto mpumbavu kabisa wewe.